Maoni yako kupitia 0683802966, lakini pia tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Nenda pale, andika maoni yako vizuri kabisa, sisi tutakuwa tunayaona.
Ndio. Eh.
Bwana Godfrey Mchungu yuko hapa, Samson Charles yupo, John Lupokela yupo hapa na wengine wote ambao tunasaidizana kupeleka ili gurudumu mpaka 3 kamili. Jumaa weekend na karibia hiyo, tunakwenda kufunga funga duka bwana.
Eh.
Sasa
Hey.
jana bwana, kutana na video moja ile ya wale jamaa wakimshambulia jamaa mwingine.
Sio jamaa, mtoto.
Mtoto ni mdogo, miongoni mwa video ambazo huwezi kumaliza kuzitazama. Yani kama mtu una roho, una mtoto, unafahamu jinsi maumivu ya kupigwa yalivyo, huwezi kumaliza. Hiyo video kama zile mara nyingi waga nikutana nazo, waga swali la kwanza unajiuliza ni Tanzania. Nasikiliza lugha, nikisikia wanaongea Kibongo najua yeye sawa ni Watanzania. Unakuwa huamini kwamba inafanywa na Mtanzania wa hapa hapa na inarekodiwa na Mtanzania pia, ambaye hana msaada wote zaidi ya
Mm.
Ya kurekodi.
kurekodi mtu akipigika.
Eh.
Sasa hiyo ni video ambayo ilisambaa, lakini baadaye baada ya watu kuizungumza sana, ikatoka taarifa ya jeshi la polisi, ambapo jeshi la polisi linasema linatoa ufafanuzi wa picha mjongeo ambayo inaonekana kusambazwa kwenye mtandao wa kijamii ikionyesha kijana aliyefungwa mikono huku akipigwa kwa fimbo.
Ndio.
Tukio hilo wanasema lilitokea Juni 26, 2025, na kutokana na kushambuliwa huku kwa kipigo, kijana huyo anayejulikana kwa jina la Enoch Thomas Mhangwa alifariki dunia.
Naam.
Jeshi la polisi mkoa wa Geita limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaodaiwa kuhusika wakati mauaji hayo, ambao ni Ferdinand Anton Masembo ambaye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Liobahika, lakini pia Hussein Ali Madebe ambaye watuhumiwa wengine wanaendelea kutafutwa, akiwemo mtendaji wa kijiji cha Uyovu na mgambo wawili ambao wamekimbia. Jeshi la polisi linatoa wito kwa watu wenye tabia ya kuichukulia sheria mkononi waache, kwani haitasita kuwakamata.
Eti wamekimbia.
Wamekimbia.
Jamani, kwa ambao mjaona video, anaonekana mzee mmoja wa makamo akimpiga kijana aliyefungwa mikono nyuma kwa kutumia fimbo nene nene hivi, kitu kinene nene kama fimbo, kama kinakaribia kama kirungu. Alikuwa anampiga maeneo mbalimbali ya mwili, alikuwa akimpiga kwenye magoti, alikuwa akimpiga kwenye mbavu, alikuwa akimpiga mgongoni, alikuwa akimpiga kwenye makalio, kwenye mapaja. Kijana mwingine alivaa jezi ya timu fulani, naye akapokea, akaanza kumpiga. Yule kijana aliyefungwa mikono nyuma alikuwa analalamika, mzee unaniua. Na taarifa zinasema yule kijana anasemekana amefariki kwa kipigo baada ya kuchanwa maeneo ya mbavu. Sasa ukiitazama pia ile video inakupa maswali mengi sana na inakupa tofauti kati ya mtu na mwanadamu. Sawa? Yaani kuna tofauti kati ya mtu na mwanadamu.
Utu na mwanadamu. Mtu na mwanadamu.
Mtu na mwanadamu ama mtu na utu wenyewe. Mwanadamu ni yule ambaye na dignity.
Human na dignity.
Mwanadamu ni yule ambaye ana hisia za kibinadamu, ana ule utu ndani yake, ana uwezo wa kupambanua huyu ni mwanadamu, huyu sio ndama, huyu sio nguruwe, huyu ni mwanadamu, kwamba ninachokifanya ninamfanyia mwanadamu ambaye nikifanyiwa mimi sintastahimili, sitapata ustahimilivu. Hicho ndicho ambacho unaweza kukifanya. Sasa kwa walichokuwa wanamfanyia pale ilikuwa ni nje ya utu wa mwanadamu. Utu anaosema mzee James Francis Mbatia kwamba ule utu wa mama Tanzania umeondoka na umewekwa kando, na yalikuwa ni masuala ya kufikirisha.
Umeondoka.
Unatarajia mzee wa makamo kama yule ambaye ndio awe wa kutuliza ghasia, ambaye unahisi kabisa kama ana wajukuu ana vitukuu, lakini alikuwa ni kipaumbele mbele ya
Ndio awe wa kutuliza ghasia.
Hadhira.
hadhira kufanya ule unyama kile kwa sehemu ya kipigo.
Kuwa sehemu ya kipigo.
Na mzee atanisamehe, na sipojua sheria wala singili mahakama, ninamuona kabisa akiwa akiingia kwenye hukumu mbaya sana. Nafanisha ile tukio na lililotokea Kagera Kilichotokea Kagera siku moja bwana, kijana mmoja, mwalimu mmoja akasema ameibiwa pochi. Akasema aliyekuwa hapa ni huyu mwanafunzi. Akatokea mwalimu huko wa kiume kutokea akaanza kumshushia kipigo kikali sana. Sema pochi uliko iweka. Alimpiga sana yule mwanafunzi, na mwanafunzi alipojaribu kujitetea hakusikilizwa. Anakuwa hoi, wanakuja bodaboda anamwambia bwana mwalimu, pochi yako ulisahau huku. Na huyu kijana taarifa zinasema hiyo laptop ama kompyuta mpakato anasemekana ameiba,
Nasema na mashine za kunyolea
sijui mashine zilikutwa mahali kwingine, zimehifadhiwa kwingine,
ambaye hata kwenye video hapa anaonekana alikuwa anakana kwamba yeye hahusiki.
naye alikuwa anakana kwamba hajachukua. Kwa sasa kwa bahati yake, na ndio maana jeshi la polisi hapa limesema kutokujichukulia sheria mkononi. Mimi nadhani kama
Unajua hapa mambo ni mawili. Ni kuja kujichukulia sheria mkononi, lakini waliochukua sheria mkononi ni watu ambao wanatakiwa wazuie kuchukua sheria mkononi.
kuchukua sheria mkononi ni viongozi wa serikali.
Ni viongozi wa serikali. Sasa najiuliza kama tuna mtendaji hapa, kuna mtendaji, kuna afisa mtendaji wa kijiji, lakini pia kuna afisa mtendaji wa kijiji, wote wawili, alafu kuna mgambo, ambao wote hawa kwenye hii mitaa yetu ndo tunawaamini kwamba wananchi wakiwa wanamchukulia sheria mkononi, hawa ndo wanatakiwa waje kumchukua wamuokoe mwananchi.
Kuna wagambo, ni walinda usalama, wapeleke ofisini, wamfunge.
Kwanza kwa kipindi anazungumza Sam na hoja ambayo anaijenga inaonyesha kabisa kwamba hao viongozi hata wameshindwa mchakato wa kuitwa viongozi. Kwa sababu tunategemea pale kwa mfano limetokea tatizo, kiongozi kazi yake kubwa, sawa, tunachagua viongozi kwa lengo la kutatua matatizo yetu.
Yani
Sasa kama amefanya hili tukio ni kweli, sawa, lazima kama kiongozi angefuata mchakato. Sawa, okay, umeiba, sawa. Umeiba wapi? Wewe ndo unahusika. Sasa pale unaona mchakato ungefanyika. Sasa mwisho wa siku, kwa sababu yeye ni kiongozi, tungekuja kujua kwamba nani ambaye afanya na anahusika.
Nani amehusika?
Sasa yeye mwenyewe kuwa sehemu ya ukatili huo vile vile inakuibua maswali mengi kabisa.
Lingine ambalo ni la mwisho wakati tuna sababu hii taarifa pia polisi wanaendelea kumalizia uchunguzi wao, lakini lingine ambalo pia inabidi tuliweke sawa, tukio ni la tarehe 26 Juni.
Of course inazua maswali katika eneo la ulinzi na usalama wa raia. Uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyika juzi tu hapa na tumezungumza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hizi taarifa zimedelay vipi?
Jana nikamwambia mtu mmoja isingetakiwa video iwahi, ilitakiwa taarifa ya kukamatwa watu iwahi, alafu ndio walau baadaye watu ndio waone video ya tukio, lakini
Unajua yule kwa mujibu wa yule aliyeandika maelezo, huenda ni kama hizi taarifa alikuwa anajaribu kuziripoti kwa mujibu wa ndugu.
kuziripoti kwa mujibu wa ndugu ambaye kuna ujumbe wake ulisambaa mitandaoni akiomba msaada.
Kwa ujumbe wake ulisambaa. Sasa kinachoonekana alisema tunaomba utusambazie ili haki itendeke. Maana yake ni kwamba ni kama zilikuwa zinafukiwa.
Washaanza kupata mazonge hivi.
Sasa video kama hivi ndo zinakuja zinaibua.
Ndio ikishaibuka hivi manake.
Naibua taharuki.
Kwamba hata hapa ufuatiliaji unakuwa serious kinachoonekana.
Jambo la tatu na la mwisho ni huyu pia mrekodi video. Kwa kweli mimi siamini kwamba katika dakika 3, 4, 2 za mtu kupigwa unaweza ukawa upo serious una rekodi bila kutoa msaada. Na yeye ni miongoni mwa wahusika.
Unajua
Ni sehemu ya huo nini labda.
anaweza akawa hii, baada ya hii video kuna video nyingine ilitoka ambayo sikutaka kuifungua. Mimi kama baba mwenye watoto pia, unajua kuna vitu vingine labda watu hawajazaa.
Nafikiri inauma.
Video nyingine ambayo sikuifungua inaonyesha walikuwa wakimkimbiza. Kwa hiyo yani kulikuwa kuna drama fulani hivi ambazo jamaa alikuwa anazienjoy kwamba ikawa namna hiyo.
Ambazo zilikuwa zinaendelea. Haya bwana, sisi tuachie polisi wafanye uchunguzi wao na hawa mgambo waliokimbia pia tusikie wamekamatwa ama la.
Watakuja kutoa taarifa kamili ama la. Kwa sababu msemaji wa serikali jana Gerson Msigwa alitoa taarifa usiku usiku. Inaelekea naenda kashtuka, jamani tumeona serikali inafuatia.
Kwa tusubiri
Baada pale kama nusu saa polisi wakatoa taarifa wa Geita.
polisi wakatoa taarifa. Sawa, haina.